Leo tutasoma namna gani unaweza kuandika table yako kama hivi katika HTML au katika website yako. Twende. Mimi nitafungua website yangu ya hapa kama kawaida. Hapa nitaandika vitu ambavyo navihitaji. Okay, table, kuna tag inaitwa table, ibonyeze. Shusha mpaka chini. Humu ndani katika table, kikawaida table ina vitu zaidi ya kimoja, si ndio? Yeah. Tukienda kwenye mtandao wetu ule ule wa mwanzo, Control Shift T, utakuta table ina nini? Ina hii mstari uliosimama, unaitwa column. Alafu kuna hizi zilizolala, mistari ambayo imelala, inaitwa row, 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 row. Njoo tutengeneze. Kwa kumbe table imetengenezwa na column na row. Tunatengenezaje column na row? Njoo hapa. Kutengeneza row utaandika TR. Hii inaitwa row. Na kutengeneza safu mundani utaandika TD. Hii inaitwa safu. Upo? Data zako utaziandika kwenye safu of course. Kwa hapa njoo andika unachokitaka. Kwa mfano utaandika nchi, upo. Kwa hii ni hii ni column, hii inaitwa column. Maana yake hii ni row, hii ni safu, hii ni column. Column ndo nini? Maana yake hii ni huu mstari huu unauona. Kwa hapa sasa hivi tunapiga mstari mmoja. Tunataka tuongeze wa pili, wa tatu, wa nne, wa tano, wa sita, wa saba. Tuweke kwa mfano mingapi? Saba. Tuweke mitatu tu kama mfano. Kwa hapa ni mstari wa kwanza, tuongeza mstari wa pili, itakuwa nini katika nchi? Itakuwa nani? Mkoa labda. Alafu mwisho tutaweka nini? Mwisho tutaweka idadi ya watu. Kwa hapa tumefungua table ambayo itakuwa na column tatu. Ya mwanzo itaitwa nchi, mkoa na idadi. Njoo tuone. Sasa hivi nikwambia refresh. Of course, madamu hatujakuza utaona tu kwa staili hii. Hata tuiweke huku huku tuone vizuri. Imekuja hivi, hakuna mstari. Kwa nini? Kwa sababu hujaweka border. Njoo hapa katika table mwambie border. Kwa hapa itakuwa border sawa sawa, andika namba 1. Ukitoka hapo kaja uka refresh, utakuta table imewekwa, umeona? Kwa hii ndo table. Okay, nataka niongeze. Of course utachukua hii kwa sababu hii ndo imechukua vitu vyote. Copy, njoo hapa, ongeza. Kwa hapa sasa hivi nimeongeza ngapi? Nimeongeza row nyingine na column kadhaa. Kwa hapa niki refresh hivi sasa utakuta kuna row nyingine na column kadhaa. Okay. Hizi maana yake ni jina sasa. Kwa hapa kama ni nchi itaandika Tanzania, na hapa nitaandika kwa mfano Dar es Salaam. Idadi watu wangapi unawajua? Labda tufanye milioni 1. Sijui kama wanafika pale. Okay, milioni 1, 1 2 3. Upo? Nimeandika watu wangapi? Milioni 1. Mimi ni of course wewe mwenyewe utakao utaandika data kamili. Refresh utakuta kaandika nchi Tanzania, mkoa Dar es Salaam, idadi watu milioni 1. Okay, nataka tuongeze. Yeah, ongeza nyingine nchi ya pili. Kwa hapa nitakuja nitachukua hizi pa mpaka mwisho, nita copy paste. Naambia ni save hapo. Kwa hapa nitaandika tena sio Tanzania tena, labda hii nini? Yeah, inawezekana ikawa nchi moja hiyo hiyo, nataka niweke labda mkoa wa Tanga. Kuna watu wangapi? Labda 800,000. 800,000 wengi sana eti. Weka 500,000. Njoo refresh. Utakuta kaniekea idadi hao ya watu. Angalia. Una uwezo wa kufanya hii kama ni kichwa cha habari ukakiwekea mandhari tofauti. Kivipi? Njoo hapa kuna kitu kinaitwa badala ya TD kuna kitu kinaitwa TH, andika TH. H kwenye hizi za mwanzo of course. Hizi kwa sababu si vichwa vya habari hivi. TH. Hapa ndo mwisho. Angalia vizuri, nikirefresh utakuta vimepangiliwa vizuri kwa sababu hizi nini ni TH. Okay. Njoo tutengeneze hapa chini kitu cha total. Kuna kitu kinaitwa total. Acha tuandike mkoa mwingine, tuongeze mkoa mwingine hapa ambao tunataka tujifunze kitu kipya. Mimi nitakuja hapa nitaambia niongezee mkoa mwingine. Kwa tutakuwa na mikoa mingapi? Tutakuwa na mikoa mitatu. Mikoa mitatu. Kwa hapa mwisho utakuwa nini? Achana na Tanzania, nitamwambia mkoa wa mwisho utakuwa labda Kigoma kwa mfano, alafu Kigoma. Alafu niandike idadi hiyo hiyo 500,000. Nataka tusome kitu. Nikirefresh utakuta kaongeza Kigoma, idadi ni zile zile. Okay. Njoo tuandike total. Tuandike ya mwisho kabisa, tuweke total. Ila hii total itakuwa sio yote. Kwa hapa tuandika tena TR, tumesema kuandika T nani, utaandika nini? TR. Hapa kanitengenezea safu moja. Alafu hapa nataka niandike TD, lakini TD yenyewe mwisho mbili tu, maana yake vidima vile viwili peke yake. Nitaandika jumla, alafu nitachukua hii tena. Nitaambia hapa labda wangapi wale? Milioni 2, si ndio? Itakuwa milioni 2, kwa nitaandika milioni 2. Kwa sababu una 500,000, 500,000, milioni 2. Okay. Nikija hapa njoo refresh, Okay, kuna kidimba kimoja kiko hakina kitu, lakini pia vidimba hivi vimefanana. Tunataka tufanye hivi, kidimba hiki kifike mpaka huku na vidimba hivi viwe kimoja, kwa sababu data si moja. Tunafanyaje? Okay. Hii tunaingia kwenye kitu kinaitwa merge. Kwenye table, kwenye Word utapata kitu kinaitwa merge. Maji maana yake unaunganisha, sio maji ya kunywa, merge wanaita merge wazungu. Unaunganisha kitu na kitu, yani table na table inafanya kitu kimoja. Kwa hapa nitakuja nitamwambia hivi, nataka niunganishie hii Kigoma hii iunganishe na hii ya Tanga. Naunganishaje? Ifute moja, kwa mimi nitafuta ya Kigoma. Sasa naunganishaje? Mwambie hii TD kuna kitu kinaitwa, hiyo itakuwa nini? Ni column of course. No, sio column. Itakuwa ni row. Hapo unaunganisha nini? Angalia, unataka ujue unaunganisha nini. Hapa nataka niunganishe hii na hii. Kwa hapa anaunganisha nini? Anaunganisha safu, safu hii na hii, yani kidimba hiki na hiki, kwa maana ni safu. Unaunganishaje safu? Mwambie hii ya Tanga hii, mwambie kuna kitu kinaitwa row span. Mwambie labda achukue vidimba vingapi. Kwa hiyo utamwambia vidimba ambavyo unavihitaji. Kwa hapa maana yake vitakuwa ni viwili. Kwa nini? Kwa sababu tunataka uchukue kidimba hiki na hiki, kwa ni viwili. Njoo refresh, utakuta kidimba hiki na hiki akifanya kwa nini kimoja. Njoo sasa hivi tuunganishe hiki na hiki. Hapo utatumia code inaitwa call, ni call span. Kwa hiyo utamwambia nichukulie hii na hii nini, hii na hii anizidishie. Kwa hiyo ya jumla total haifanye iwe zaidi hapo. Kwa hiyo nitamwambia hii t niwekee kitu kinaitwa call span ngapi? Nataka vidimba viwili pia. Kwa hiyo nikirefresh utakuta kafanyaje? Hii kaichukua kaiweka hapa. Okay. Data zimekaa sio katikati. Njoo hapa mwambie align au mwisho, njoo tuweke hapa. Mwambie align. Of course hii sio special hapa kwa sababu tu tunaitumia kama utapewa mtihani, lakini tutakuja tuisome kwenye CSS namna gani una design muone. Kifupi setting ya HTML inafanywa kwenye CSS. Okay. Kimwambia refresh hivi sasa utakuta data ipo wapi? Kati kati. Nataka nifanye iwe bold, tumesoma unaweza kuifanya kama TH E, of course sio kawaida, sio tatizo. Sababu kilima chochote unaweza kufanya kama nini? TH. Moja kwa hapa kuna bold, kuna vitu kibambo unaweza kuvitumia wewe mwenyewe. Refresh utakuta imekuwaje, iko tofauti na zingine. Okay. Kwa mfumo huu kumbe na hii tunahitaji iwe nini? Hii jumla na yenyewe pia iwe TH na hii iwe nini? TH. Mpaka hapo vipi? Iko sawa? Mpaka hapo vipi? Speed kali mwalimu. Hii ni video unaweza ukaifanyaje? Ukairejesha nyuma ukaitazama. Okay. Nini chingine? Tunataka tuweke kichwa cha habari cha table. Njoo huku juu kabisa, mwambie kuna kitu kinaitwa katika hii table yako hii si ndio table, hii table. Mwambie kuna kitu kinaitwa caption. Kuna kitu kinaitwa nini? Caption. Njoo hapa mwambie caption. Caption, yep. Andika labda idadi ya wakazi Tanzania. Labda nitaandika Tanzania. Njoo tu refresh, refresh. Utakuta kaeka katikati kwa sababu gani? Kwa sababu gani? Kwa sababu hii caption inahusu table. Upo? Okay, nini chingine? Mimi nataka nipake rangi hizi. Kuna kitu kinaitwa BG na kitu kinaitwa BG color. BG color ndio nini? Hii ni rangi ya BG color, hii ni rangi ya table yako. Unaweza ukaiweka hapo. Kwa unaweza kumwambia labda nataka nini? Tufanye blue, blue. Angalia kodi yote ukiona rangi nyekundu tumesema ina maana gani? Comment huko chini. Nitakuja hapa nikimwambia refresh, kafanyaje? Kabadilisha rangi. Okay, mimi sitaki upande wowote, copy hii kodi. Kodi si sitaki kote, copy. Nataka niweke kwenye nini? Labda nataka niweke kwenye TR ya mwanzo hii pap. Nikimwambia refresh, utakuta kafanyaje? Kaweka juu peke yake. Unaweza kuweka sehemu ambayo we mwenyewe unataka. Njoo tuchukue kitu kingine. Nini? Upangiliaji wa data. Ndio nini? Kuna kitu kinaitwa kupangilia data. Hii table yako hii, humu ndani kuna vitu kibao unaweza kuviweka. Kuna nini? Kuna kitu humu ndani kinaitwa humu ndani. Kuna kitu kinaitwa katika table, kuna kitu kinaitwa T-head. Tumemaliza hiyo. Na kuna kitu kinaitwa T-body. Tumemaliza hiyo. Na kuna kitu kinaitwa T-foot. Ndio nini? Okay. T-head ndio nini? Okay. Hapa akasema hivi, hapa tuna kichwa, tumbo, miguu. Wa mtu au sio kesi. Akisema kichwa inamaanisha hizi ni data ambazo siku zote zitakuwa juu. Kwa hapa nitakuja nitamwambia hivi, data ambazo zinahitajika ziwe juu, kwa mfano hizi taarifa za mkoa hizi za mwanzo hizi, idadi sikafanyaje kafanyaje kafanyaje, hizi niwekee katika T-head. Kwa maana yake hizi daima zitakaa wapi? Juu.
Okay, T-body maana yake tumbo, yani mwili wake. Hizi taarifa za hapa kati hizi zote hizi, achana na hizo total hizi zote hizi mpaka hapo. Hizi zitakuwa ni T-body, ndo tumbo la nini, la table yangu. Na hizi za mwisho ambazo ni total, hizi zitakuwa ni T-foot, ndo taarifa za nini, za mwisho kabisa. Njoo tu refresh tuone kinachoendelea. Mimi nita refresh. Sasa mbona hamna tofauti? Tofauti iko wapi? Tofauti iko hapo. Una uwezo wa kuhamisha hizi. Kwa mfano hizi T-foot umeona hizi. Naweza nikaja hapa nikaichukua hii nikaicopy yote hii mpaka mwisho hapa, nikamwambia cut, nikaja nikaiweka juu kabisa kwenye table huku pap, nikaja nikaiweka huku pap. Nikirefresh ilibidi ibadilike, lakini data haijabadilika. Kwa nini haijabadilika? Kwa sababu tumemwambia T-foot hii jumla iwe ni T-foot daima. Hii ni NK. Tukutane somo lijalo. Asanteni. Kwa watu ambao wanauliza fomu zetu ziko wapi, angalia description au angalia comment, tutakuwekea link. Karibuni.